Lazima watu wakumbushe kama nimefanya kitu fulani. Sasa kama rais sasa huyu anayepinga kama ni rais naye afanye sasa, afu aoneshe kwamba bana, hai mbona simple tu, mbona nimefanya. Mbona watu wanaishia njiani kama nanili.
Anakumbusha milioni 600 aliyolipishwa.
Hiyo ni part ya biashara ilivyo. Unajua kwenye biashara ilivyo kuna maelewano. Afu uzuri hayo maelewano, wakati unaingia hayo maelewano hajakiwa mtu bastola, yani hujashikiwa mapanga wala hujakiwa hivi bastola.
Ulisaini pia.
Kwa akili zako timamu. Tena uzuri mimi nilikuwepo kwa watu wote nilikuwepo. Unaambiwa uje tena na mwanasheria wako kama unaye, kama unaweza kuja naye, ama uje na mzazi wako, shahidi mzazi wako, wote wawili kama unao waje mpaka pale. Na before hujasaini mkataba unasoma, unaambiwa kipengele kipi ambacho wewe haujakipenda kizungumze.
No.
Yes. Hakupa hicho kitu. Mimi ni miongoni hivyo mimi toka ile bwana haijaanzishwa mimi nipo mpaka inaanza. Kwa mimi sio mgeni yani. Najua hivyo vitu. Mimi wasanii wenyewe wanakubali. Tena nakumbuka kuna msanii mmoja nakumbuka aliambiwa kabisa. Alisema mimi basi, akamwambia hatutaki lawama baadaye. Asome.
Chukua.
Asome. Hivyo unajua kuna msanii japokuwa kalipa lakini haja kusaini mkataba WCB.
Hajawahi kusaini mkataba.
Yupo msanii na ametoka. Na hakuwahi kusaini mkataba WCB.
Yaani alikuwa tu anapewa matunzo, huduma zile zote. Diamond alikuwa anajitoa.
Vitu vyote alipewa, vitu vyote na hajawahi kusaini mkataba. Bwana Fumbwe, hivi Vanny alisaini mkataba? Rayvanny. Hakusaini, si ndio?
Oh.
Yes. Na hata haja kumshika wala hakusaini kabisa, ni kumwaga wino mkataba na anao
Uwekezaji wote ule Momo uliofanyika.
haja kusaini mkataba Rayvanny. Watu hawasemi hao mazuri, haja kusaini mkataba, lakini mwisho wa siku na akatoka na kalipa pesa.
For the love.
Akutoka bure na kalipa pesa mwenyewe. Kwa sababu kaangalia ihsani ambayo ulinifanyia, si ihsani ndogo.
See.
Ajaza ihsani ila ihsani, malipo ni kufanyia wema ndiye mlipe wema.
Mlipe wema sure.
Umeona maana yake ilivyo? Yaani alivyo mzazi akosei. Hata awe mzazi chizi, ana makosa yeye mzazi, lakini anaposema mzazi, wewe mtoto huna tena kauli. Tumefahamu vizuri, kuna elimu ya ubinadamu pia ipo.
Nakuelewa vizuri.
Inabidi watu wasome elimu ya ubinadamu. Watu wasome. Sio mzuri? Wewe unajua hilo kama Rayvanny.
Yaani mimi leo ndo maana umeniona nimebaki tu na butwa.
Na mwaga maji tujue.
Sure. No.
Rayvanny alikuwa hajasaini mkataba na WCB Wasafi. Alikuwa ndani ya Wasafi, alipewa mkataba wake na hakusaini mkataba wake mpaka leo kaka nao mkataba wake hajasaini. Lakini akatoka na akalipa pesa na hana.
Na hana maneno mengi.
Kwa sababu gani? Kwa sababu anaona jinsi yeye alivyohaswa katika mziki wake na jinsi mtu alivyomfanya kuwa Rayvanny. Mimi
Kweli.
nakumbuka Rayvanny tulikwenda Road wa Kenya. Kuna na Rayvanny, Harmonize na Rich Mavoko. Kuna Road wa Kenya. Kwenda kule Lodwar, tuliposhuka tu airport ya Nairobi, wasanii wanajulikana ni Mavoko na Harmonize. Rayvanny hajulikani. Pale Ray kwa anamkata sana yeye. Tukaenda mpaka Lodwar kule. Kijiji kile namshangilia Mavoko, Harmonize. Tumeingia studio kufanya interview ni radio. Anaojua tu maswali ni Mavoko, Harmonize, mpaka alisusa Rayvanny na akalia. Sasa akalia kabisa kaenda. Sifanye interview mimi, okay, muda wote Mavoko tu.
Kaondoka.
Nikamwambia, akamfuata mimi na Fumbwe. Nikamwambia sikiza, kaambia Rayvanny. Umeona wenzio, Mavoko huyo aliishi sana Nairobi. Fanya nyimbo mpaka na mtu mmoja kwa Java. Fanya nyimbo. Alafu nyimbo ilikuwa hit sana huko Nairobi. Yaani kwa Mavoko nyimbo akiimba ni balaa, kijiji kinainama. Harmonize kishafanya nyimbo na Diamond mbili.
Zimeshaenda sana.
Alifanya nyimbo moja wakati huo. Bado kubwa ashaenda sana. Nikamwambia wewe una nyimbo na Diamond ya Salome. Na hakika ama baada ya Salome tukija hapa wewe. Nikamwambia kweli baada ya Salome tu Rayvanny akishuka airport Nairobi balaa. Rayvanny, Rayvanny, Rayvanny. Shemfahamu vizuri?
Sure.
Yes.
Sure.
Kwa hiyo kwa vitu vingine mtu akiwa proud navyo sio dhambi shekhe.
Sure.
Yaani mfano kama Rais kama sasa mimi najua mpira, mwambie ajishaua, ajishaui.
Ni kweli tunaona.
Ni kweli kwa sababu mpira hajui. Kujishaua ni mtu kusema jambo ambalo hawezi kulifanya. Hiyo ndio kujishaua. Mimi niseme kwamba najua mpira, ni fundi. Sasa ajishaua nini jamani?
Sure.
Anajua kweli ajishaui, anasema, yani anawakumbusha jamani, maana ninyi msipokumbushwa hamna tabia kukumbuka yeye.
Hamkumbuki.
Kwa mfano leo hii ukiangalia mfano wao leo hii. Kuna mambo mengi kafanya Mbwana Samatta, lakini tunaona ya kawaida kwa sababu hayakumbushwi sasa.
Sasa Samatta leo akisema mimi ndo mchezaji pekee bora wa Tanzania, watu watakumpinga Haji Shaua, Haji Shaua anawakumbusha sababu nyinyi hamna akili ya kukumbuka.
Kweli kabisa wanachosema ni sahihi.
Kwa hiyo yeye alichofanya vile, yes, kafanya kweli. Mbona hakusema nimemtoa labda Jay Melody?
Hajawahi kusema hivyo.
Mbona hakusema nimemtoa Marioo?
Hajawahi kusema.
Hajawahi kufanya hicho kitu kweli. Kasema kwa wale ambalo alioyafanya.
Na si dhambi.
Huoni kila msanii anakubana kubadilisha maisha, maana sio kukutoa tu, maana kuna kukutoa unajua kukutia njaa jua. Unajua msanii naye kuna mambo mawili jua. Kuna kumtoa msanii na kumtambulisha msanii.
Hebu tupe tofauti hapo mama.
Kumtambulisha, kumtoa maana msanii anakuwa sio tu kuimba na maisha pia yanabadilika.
Kumtoa anakuaje? Ah, okay, ni kumtoa, okay.
Hiyo ni kumtoa msanii. Kumtambulisha maana yake watu watamjua tu fulani. Kuna siku maisha magumu, ana show msanii, ana hit msanii. Maana umemtambulisha watu wamjua fulani. Sasa bila hit nchi hii utapiga show. Maana wasanii wanaishi kwa show, wasanii wanaishi kwa endorsement, wasanii wanaishi kwa platform za mitandao.
Hata makampuni ya kufuata. Mitandao.
Maana yake kwamba YouTube namba zisome, Spotify wapi ili upate mrejesho, upate pesa.
Boomplay huko.
Sasa yeye mtu umemtambulisha tu, hana hiti, watu hawaview vitu vyake, show za party, so ndio kumtia stress tu mtu.
Kweli.
Mti stress yule mtu.
Unamweka stress sana.
Yes, lakini mtu unapomtoa manake unamfanya akajimudu maisha yake. Na ndio maana wasanii wote ukiangalia WCB wajimudu maisha yao.
Lava Lava alisema utajiri wake, anakwambia mimi najenga ma apartment huko.
Shekhe, watu wametolewa, hajatambulishwa shekhe. Mungu alivyokuwa proud na sisi waja wake. Zake kulalamika kwamba Mungu ah.
Mbona kila sehemu
Watu watasema mbona kwa Mungu ah, ndio mifano kama mpango wa dini ipo katika maisha.
ya tunayoishi kila siku.
Kila ambalo tunaloona lipo kule inatufundisha sisi wanadamu namna gani ya kuishi. Ushaba mzuri eh? Ndio nikakupa mfano huu mzuri tu, lakini kwa watu wenye ufahamu ndio watanielewa hapo.
Nishakuelewa. Wenye
Wewe huwa watapinga hizi mada, watu wenye ufahamu. Kwa hiyo mtu kujinasibu na kitu ambacho utakifanya sio jambo baya. Yaani mtu kwani sio proud na kitu ambacho kifanya, kwa sababu kama ni rahisi na wao wafanya hivyo sasa. Kama rahisi sasa sinakuwa simple, mpaka mtu unaposema too much too much unahisi ni rahisi.
fanya.
Sasa naye fanya hivyo afu uoneshe mfano. Yaani usise sio kwa maneno. Ah bwana acha mbona too much. Mbona mimi nimefanya hivi na imewezekana. Fanya sasa. Lakini kama huwezi kufanya, huwezi kumzuia mtu kujinasibu kwa jambo alilofanya.
Sio rahisi. Sio kabisa.
Si jambo dogo na inaruhusiwa pia kuonesha hivyo. Simefahamu vizuri?
Nakuelewa vizuri kabisa.
Kwa sababu leo hii angalia Platnumz, yeye, si ndio eh? Lakini ameweza kumtoa mtu msanii mkubwa kama unavyomuona pia Harmonize mdogo, Rayvanny mdogo, Mbosso mdogo, Zuchu mdogo, Lavalava mdogo, wengine nani Mavoko mdafanya kumbuka alikuwa yupo, lakini alirejea alipomchukua Diamond, kuna class uliona.
Ah, mkubwa sana. Mkubwa sana. Wakubwa wote. Wakubwa wote. Wakubwa. Alikuwepo. Alimpushi sana.
Bongo Trendy TV.